Napokwenda bila macho kuona, ningekupiga denda. Follow me.
Hatimaye video kati ya Aslay na msanii Harmonize imetoka rasmi, inaitwa Follow Follow Me, nakupenda sikwachi. Humu ndani kila mtu ameingia na verse yake, lakini verse ya msanii Harmonize imeonekana kuwa kubwa, kwani tangia mwanzo Aslay amesema kwamba Harmonize ameua sana humu ndani. Sasa historia ipo hivi kwamba Aslay alienda club, lakini club ambayo imepakana na guest, yani kuna vyumba hapa ambavyo unaweza ukapata ukalala, alafu pia ukawa na nafasi ya kusikiliza mziki sehemu kama ya club. Sasa kuna mwanamke ambaye alikuwa akiperform, Aslay aliweza kuvutiwa sana huyu mwanamke, ndipo baada ya kumaliza kuperform alienda kubadilisha nguo chooni. Aslay akamfuata ndo akaanza kumwimbia kwamba nimekupenda, umenivutia, sauti yako ilikuwa kali, ni kana kwamba alikuwa akimtongoza mwanamke. Hatimaye mwanamke aliweza kukubali kazi ya msanii Aslay, ndipo ule mwanamke aliweza kubadilisha nguo kwa ajili ya kutoka kwa mara ya pili, na Aslay aliweza kupata nafasi ya kwenda kubadilisha nguo. Sasa msanii Harmonize anaingia katika verse ya pili ambapo anaonekana akiingia katika hii club akiwa na mwanamke, lakini kabla ya kwenda katika ukumbini, yani sehemu ya kusikiliza mziki, msanii Harmonize aliweza kufika chumbani akapata yake pale na huyo mwanamke, huku akimwambia kwamba tusijifiche kwa sababu tuko mimi na wewe, wanaokuja waache waende, kwani walitukuta mimi na wewe. Msanii Harmonize ameonekana kuona mwanamke wakifanya yao. Hatimaye waliweza kumaliza, wakaenda sehemu ya club ambapo kuna mziki, ndipo Harmonize akakutana na Aslay, kila mtu na demu wake, si unajua ile waliweza kukumbatiana na wakashangaa kwa nini wote wamekutana hapo. Ngoma ni kali, historia yake nimeipenda, ni kana kwamba Aslay amejaribu kuvuta hisia kali za msanii Harmonize, na bila shaka msanii Harmonize huwa haribu katika nafasi kama hizi. Shout kwa Aslay, shout pia kwa Harmonize kwa kazi kubwa ambayo amefanya humu ndani.